Mimi ninayeishi ni Yesu ndani yangu. Bwana asifiwe. Vijana wanawasalimu kwa jina la Yesu. Tunamwimbia Mungu na nyinyi mtabarikiwa.
Iwe kwa hayo, baraka za Bwana ziwaandame.
Bwana wangu nitakuinua, maana wewe ndiwe msaada tegemeo maishani.
Bwana wangu, nitakuinua, maana wewe ndiwe msaada tegemeo maishani.
Bwana wangu nitakuinua, maana wewe ndiwe msaada tegemeo maishani.
Bwana wangu, nitakuinua, maana wewe ndiwe msaada tegemeo maishani.
Bwana wangu nitakuinua, maana wewe ndiwe msaada tegemeo maishani.
Bwana wangu, nitakuinua, maana wewe ndiwe msaada tegemeo maishani.
Bwana wangu nitakuinua, maana wewe ndiwe msaada tegemeo maishani.
Bwana wangu, nitakuinua, maana wewe ndiwe msaada tegemeo maishani.
Bwana wangu nitakuinua, maana wewe ndiwe msaada tegemeo maishani.
Bwana wangu, nitakuinua, maana wewe ndiwe msaada tegemeo maishani.
Bwana wangu nitakuinua, maana wewe ndiwe msaada tegemeo maishani.
Bwana wangu, nitakuinua, maana wewe ndiwe msaada tegemeo maishani.
Bwana wangu nitakuinua, maana wewe ndiwe msaada tegemeo maishani.
Bwana wangu, nitakuinua, maana wewe ndiwe msaada tegemeo maishani.
Bwana wangu nitakuinua, maana wewe ndiwe msaada tegemeo maishani.
Bwana wangu, nitakuinua, maana wewe ndiwe msaada tegemeo maishani.
Bwana wangu nitakuinua, maana wewe ndiwe msaada tegemeo maishani.
Bwana wangu, nitakuinua, maana wewe ndiwe msaada tegemeo maishani.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuongezeni hayo makofi. Bwana asifiwe. Naona tumefika mwisho, lakini kabla ya kumalizia kuna mgeni pale, tutampatia nafasi hii ili akaweze kusalimia kanisa, atuambie kwa ametoka wapi.
Sisi hapa ni Galilaya, bubujiko la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tukakaribisha mgeni, karibu kaweze kusalimia kanisa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na msamusi kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Shukuru Mulungu mzima nenderaho nombozaho na mwana Yesu Masihi akikala hamwenga nami. Bwana asifiwe. Nashukuru yu Mulungu aliye julu unanisaidia usiku na mchana. Bwana asifiwe. Nashukuru yu Mulungu mzima chakula kunikombola nombola chonyi makata ndiko nikalako. Bwana asifiwe. Nashukuru kanisa ya Divine Love, nashukuru kanisa langu ambapo nashukuru mchungaji wangu Levis Geji. Bwana asifiwe. Na mangi gago machache Mulungu agahase.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitapatia mchungaji nafasi hii ili akaweze kukamilisha na kushukuru kwa ajili ya ibada. Simama kwa miguu yako. Tunashukuru kwa ajili ya ibada.
Bwana asifiwe. Sau zina rangu ni Esther Mwachambi, Samuel Mwachambi harasini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi pia mimi namshukuru Mungu, mimi ni mzima. Niingiapo, nitokapo nauona mkono wa Mungu kwa juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kuna ushuhuda ambao nimepewa na Abdul hapa, akaniomba ni uwakilishe. Bwana Yesu asifiwe. Na huu ushuhuda unafuatilizia ule ushuhuda wale ambao walikuwa hapa Jumapili iliyopita. Nafikiri kuna alisimama hapa akatoa ushuhuda kuhusu kule shule. Huu unafuatilia tu yale ambayo yaliibuka kule shule. Kwa hivyo nitaushuhudia kadri nilivyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Sitaongeza wala sitapunguza. Kuna Jumapili iliyopita aliposimama hapa alikuwa amesema kwamba walikuwa wamekatazwa nafasi ya kuabudu kule shule, na kuna maneno kadha wa kadha ambayo aliyashuhudia. Na kabla kupewa huu ama hii ruhusa ya pale mahali pa kuabudu, kuna mgomo ambao ulikuwa umeandaliwa na kuna vijana ambao walikuwa wamepewa jukumu la kwenda kuchoma vitu katika ile sehemu ya kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile ambacho kiliendelea pale ni kwamba ule mgomo haukufaulu, na badala yake pale mahali walipopewa waabudu pia walipewa nafasi ama ruhusa ya kuleta ama kualika watu wengine kutoka nje kuja kuabudu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine pia, hii ikiwa ni salamu ambazo wamezipata kupokea kwa katika hizi shule, hivi vyuo vikuu, huwa kuna kiongozi ambaye anaitwa rais, ambaye yule rais huwa anaongoza wale wanafunzi wengine, huwa anapigiwa kura, anaitwa rais. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna salamu ambazo alizipata kutoka kwa rais wa hicho chuo chao, na salamu zenyewe ni kwamba lile darasa lao ambalo wanafaa kufuzu mwaka huu, ambayo ni darasa la masomo ya kiutabibu, School of Medicine, walipata kuona kwamba matokeo japo hayajatangazwa rasmi, lakini kwenye mtandao yameonekana, kuna fununu, na ni kwamba hili darasa limefaulu katika wanafunzi 2217, wawili peke yake ndio walianguka. Sijui kama mmeshika hiyo idadi, 17, wawili peke yake ndo walianguka. Na pale chuoni pana record ambayo ilikuwa imewekwa mwaka wa 2006 ambayo haijawahi kuvunjwa, lakini sasa hii kuna hiyo record imevunjwa na hili darasa lao, ikiwa katika vile viwango vya kufuzu kuna kiwango kile kikubwa kabisa kile cha juu inaitwa first class honors, ambaye kuna mmoja amepata hicho kiwango cha first class honors. Halafu kuna viwango vingine ambao kuna second class honors na imegawanywa mara mbili, kuna second upper, alafu kuna first class, kuna second class, halafu kuna upper division, halafu kuna lower division. Sasa kati ya hawa ambao walipata second class 12 walipata upper division. Mungu apigie makofi kwa sababu sio rahisi. Kwa hivyo kwa hakika ni kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hawa vijana wamepita. Kwa sababu kama ni darasa la watu 2000 na wawili peke yake ndio ambao wameanguka, wametia jitihada kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Halafu pia kuna ushuhuda ya kwamba Jumanne ya hii wiki ambayo imepita kulikuwa na mkesha, na katika ule mkesha kuna vijana ambao walimaliza mwaka 2019 ambao pia walihudhuria huo mkesha, na huu mkesha unafuatilizia mafundisho haya ambao wanapokea kutoka kwa hii ibada. Na katika huu mkesha kuna wasichana 12 na kijana mmoja ambao kupitia huu mkesha ndani ya juma hili wamepata kuajiriwa na serikali na wameajiriwa katika watu tunasema, si Kiswahili tunasemaje, permanent and pensionable. Wameajiriwa hadi watakapo retire, yani watakapo staff, yeah, wameajiriwa wanasema permanent, eh? Yeah, wamepata kazi za kudumu. Kwa hivyo Mungu ashukuriwe kwa hilo. Alafu pia kufuatia mafundisho hayo ama kufuatia mkesha huo, pia kuna wanafunzi 7 ambao walipata scholarship. Scholarship inamaanisha kwamba watalipiwa masomo yao hadi watakapomaliza. Kwa hivyo Mungu ashukuriwe kwa hilo. Na pia kwa sababu tumesema ya kwamba kupitia haya yote ambayo yamekuwa yakiendelea, walipata ruhusa ya kualika wengine kutoka nje. Kunao ambao waliingia pale wakiwa na ugonjwa wa kisukari, watu 6 ambao walipokea uponyaji. Kwa hivyo huo ndio ushuhuda ambao Abdul alikuwa nao leo kwa kanisa, na pia kuna salamu hapa ambazo zimeletwa kwa kanisa. Umesalimiwa naye Pastor T Mwangi. Pia kuna Pastor Ruth ambaye ni Mama Joy pia amewasalimia, na pia kuna mchungaji wa SDA anaitwa Kabongo pia naye amesalimia kanisa, na pia kuna mhadhiri wa chuo kikuu huyu anaitwa Vice Chancellor wa hicho chuo chao pia naye amewasalimia, na wanafunzi wote kwa jumla wanasema jina la Mungu libarikiwe na lishukuriwe kwa ajili ya ufunuo wa injili hii. Mungu awabariki. Baraka za Bwana ziwe juu yenu. Amen.
Haya, Bwana asifiwe. Mimi pia nataka kuwapa salamu na shuhuda. Jumapili iliyopita, lile kanisa letu la India lile kanisa letu la India liliongezeka kwanza, kwa sababu ile hospitali walialika hospitali ingine ile inaitwa Cambridge, alafu walialika King George. Hawa madaktari wa King George wakaenda na wagonjwa wao ambao wamekaa muda mrefu pale hospitali, yaani kule kwao wamekaa nao muda mrefu, na wakaambiwa basi sisi tuna ibada huku kwetu hospitali kila Jumapili na wagonjwa wanapona. Wakapeleka wagonjwa wao.
Madaktari wakubwa sita ilibidi watume majina yao wakishukuru hii ibada inayoendelea ya neno la ufunuo kwa yale ambayo yametendeka ile siku hawajawahi kuyaona tangu waanze kazi mwaka 2006. Kwa sababu magonjwa ama wagonjwa wengi walipona magonjwa yale sugu. Mimi siyajui maana mimi si daktari, lakini kuna underlungs pulmonary disease. Hivyo ndio imeandikwa, watu 7 walipona. Lung cancer, hii ni kansa ya mapafu, si ndivyo? Watu 6 walipona. Chronic bronchitis second group, no, hiyo tayari Chronic bronchitis watu 4 walipona. Second group heart disease ambayo ni angina, Abduli anajua, watu 9. Heart failure, huu ni ugonjwa wa moyo watu 6. Heart attack watu 12. Heart valve watu 6. Cancer, waliandika tu cancer, watu 24. Brain disease, Alzheimer, ugonjwa wa akili unaitwa Alzheimer, watu 7. Multiple sclerosis watu 14. Hunting, daktari ndo anaelewa maana yake, watu 4. Brain tumor watu 7. Common disease or regular watu 44. Hii ya mwisho ni magonjwa yale ya kawaida ambayo yanashika watu mara kwa mara, watu 44. Hii kazi ilifanyika Jumapili iliyopita walipochanganya wagonjwa wao na walipopita kwenye mashini hao wote wakapatikana wamepona, na Jumatatu yake wakaenda kwao. Waliandika wakisema wengi huenda wakiwa marehemu, lakini tunamtukuza Mungu kwa sababu ya hii ibada, wanaenda nyumbani wakiwa hai. Watu zaidi ya 136. Na katikati ya wiki ameniletea 4 ambao wasema ni kwa familia mashuhuri, hakuandika ni gani, lakini kuna watu 4 kutoka familia mashuhuri walipona Jumanne yake. Kwa hivyo kule wanamtukuza huyu Mungu sana. Hiyo wametuma salamu zao hao madaktari wa King George, wakasema wanamshukuru huyu Mungu na wanatuma salamu zao kwenu wakifurahi kwa sababu ya hii ibada ambayo inaendelea ya neno la ajabu ambalo ni la ufunuo, ndani yake mna uzima. Kwa hiyo huo ndio ushuhuda kutoka huko India. Kule nako wameongezeka. Amen. Kwa hivyo Bwana apewe sifa. Haya, wacha tusimame ili tushukuru. Asante Mtakatifu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunalitukuza jina lako, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Matendo yako yanashangaza, maana uwezo wako ni mkuu mno, wala hauzuiliki. Ndiposa unatenda mambo yaliyo zaidi ya ufahamu wa wanadamu. Baba, tunakupa wewe sifa, maana hata leo unatenda maajabu katikati ya wanao. Mambo makubwa yanatendeka yasiyoweza kuzuilika. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Pokea sifa ewe Mfalme. Unasema hakuna kama wewe, tunasema wastahili Bwana. Pokea utukufu na heshima, wewe ndiwe Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Bwana Yesu. Ni nani aliye kama wewe?
Hatuna cha kukupa Baba yetu, tunakupa sifa za mioyo yetu, tunakuabudu wewe maisha yetu yote, maana yanayotendeka ni zaidi ya ufahamu wetu. Hakika wewe ndiwe muumba wetu unayependezwa na ibada ya wanao. Asante Bwana kwa sababu ya mchana wa leo, kwa sababu ya baraka zako, kwa sababu ya ushindi wako. Matendo yako yanashangaza, utukufu wote ni wako na heshima wa Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Hey, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi sote sasa na hata milele.